Unapozungumza na wananchi wengi Kivu Kaskazini, kilio chao kikubwa kimekuwa ni usalama.
Sheba mama tunateseka, ubakaji, watoto masomo haiko, kukula difficile, nyumba fazi ya kulala ya hakuna, tunateseka sana.
Mauaji yanayofanywa na makundi ya waasi ni ya kutisha, na mwaka wa 2021 umeshuhudia mwendelezo wa visa vingi vya mauaji ya mara kwa mara. Hali hiyo ndiyo imepelekea wananchi kuandamana wakipinga uwepo wa jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakisema kwa muda mrefu wameshindwa kuleta usalama na kumaliza makundi ya waasi.
Mbinu zote zenye ziko possible tutazitumia ili tusikilizishe sauti za wananchi wanaoteseka na mauaji ambayo inaendelea kupitikana Beni.
Hata hivyo, serikali iliamua kuchukua hatua ya kuweka utawala wa kijeshi katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri, lakini pamoja na juhudi hizo zote, ukatili wa waasi uliendelea na mwisho kupelekea muungano wa majeshi mawili ya Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kupambana na waasi.
Un mouvement terroriste
Makundi ya kigaidi barani Africa na duniani kote yanahitaji operesheni za pamoja. Majeshi mawili ama majeshi kutoka mataifa mengi yanaweza kuungana kukabiliana na huyu adui. Waafrika wametambua hilo na ndio maana rais wa Uganda na rais wa Kongo wametambua hilo na kuanza operesheni hizi.
les Africains ont compris, particulièrement les Congolais et les Ougandais.
Tukio lingine la kusikitisha lililoishtua dunia ni mauaji ya balozi wa Italiano Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Luca Attanasio Februari 22. Attanasio akiwa kwenye msafara wa magari matatu ya shirika chakula duniani WFP akisafiri kutoka Goma kwenda Rutshuru, alivamiwa na watu wasiojulikana karibu na mji wa Kibumba na Kanyamahoro. Attanasio alijeruhiwa na baadaye kufariki katika hospitali ya Goma kutokana na majeraha aliyopata tumboni.
Naweza nikasema kwamba ni uzembe wa serikali. Unajua, sio kisa cha kwanza ambao kimeweza kujitokeza mahali hii. Manyuma hapa kunapita kama vile miaka miwili, kuna kwa wale watalii kutoka Uingereza ambao waliweza kushikiliwa nao vile vile. Wanajeshi wetu watatu walipoteza maisha, ilikuwa Disemba hapa 2012, 2020. Lakini serikali haijawahi kuweza kuhakikisha kwamba wanaondoa hizo haramia ndani ya mbuga la wanyama. Kwa nini?
Mwezi Mei, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilishuhudia mlipuko wa volkeno katika mlima wa Nyiragongo, mlipuko uliowaacha wananchi bila makazi, huku wengine wakikimbia na kuwa wakimbizi wa ndani katika maeneo mengi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Kongo ilijenga nyumba za dharura Goma, Bujovu, Bujara, Kanyaruchinya na Kayembe, huku Rais Felix Tshisekedi akitembelea waathirika na kuwafariji. Hata hivyo, malalamiko yaliendelea kuwepo miongoni mwa waathirika kuwa bado hawajapata msaada walioahidiwa.
Msaada na kuyaka mehe hatupatake kitu na kukula tunakula kunema, manake bafamilie sasa zilibakiaka kwenye volka ikupitaka njo wenye wanatuleteaka kidogo kidogo, wanatuletea hata wanakupatia hata sensa. Population tunateseka sana juu misaada hatuipatake yako.
Huku maisha yakiendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hayo ndiyo matukio machache yaliyozungumziwa sana nchini Kongo mwaka wa 2021. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.